Sina hela. Kitu kingine ni nitumie namba, next week nitakuangalizia. Anadanganya. Bro, uwezi ukaniambia upo USF niambie una hela, mimi siwezi nikakubali.
Wa haraka. Ni vitu vya kawaida vijana kukera. Ni vitu vya kawaida.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo.
Sina mambo nini kakangu pita.
Haya chacha. Haya chacha, tumalize na huyo.
Kuliko abana sijui Kiswahili bana.
Mambo ni aje leo? Haya. Bwana Selemani Sele kakimbia mike bwana. Selemani Sele. We nani? Mwanangu twende hivi. Selemani Sele amekimbia mike. Ngoja tuongee na brother hapa. Watu wenye vyanzo. Vipi bro?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hebu tuangalie kule dakika moja. Misha zinasemaje?
Unyama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Chelo.
Chelo.
Yeah.
Chelo. Hivi ni tabia zipi au kauli gani ambazo huwa zinakukera kutoka kwa watu wa Marekani?
Na kiniambia kwamba eti hana hela.
Wewe inakukera Kwa nini inakukera?
Sana tu blaza. Yaani mimi sitaki nikimwambia mtu kwamba eti mimi na shida kitu fulani afu ambia kwamba eti hana hela. Mimi waga sipendi.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza au ikijirudia mara nyingi?
Yaani ikijirudia mara nyingi.
Eti.
Yeah.
Wewe kama ikiwa hana hela kweli ndio amekwambia ana hela, kwa nini ikukere?
Waga sipendi mara kwa sababu mimi najua yuko na hela. Yuko na hela lakini hataki kutoa tu.
Mr. Chelo.
Yeah, Bisho.
Nakubali sana mwanangu. Bwana Chelo akiomba hela, ukisema huna, unamkata vibe kinoma bwana. Chelo anapenda akikuomba, yaani ana uhakika. Mambo ni aje?
Safi bro.
Kama kaa.
Sana.
Mr. Kifanya kama Jesus fulani hivi mwanangu.
Mimi ni Christian bro.
Watu wa gharama sana.
Mimi ni Mkristo sana.
Naamini.
Yeah.
Sasa mwanangu unaitwa nani?
Today.
Today.
Yeah.
Leo leo.
Yaani today kabisa.
Naamini. Sasa mwanangu, hivi ni kauli zipi au tabia gani huwa zinakukera kutoka kwa watu wa Marekani?
Kutoka kwa watu wa Marekani. Sina hela. Kabisa.
Hiyo kauli hiyo inakukata vibe.
Yaani sitaki kabisa kwa mtu wa Ulaya.
Au vipi?
Sana.
Ikiwa kweli hana hela ndo amekwambia mwanangu mimi sina hela, kwa nini wewe ikukere ile?
Anadanganya. Bro, uwezi ukaniambia upo USF niambie una hela, mimi siwezi nikakubali.
Kwa hiyo kitu ambacho uamini kabisa na huwezi kuamini kusikia kwamba sina hela.
Hicho tu. Mimi namwambia mwanangu Kitu kingine.
Kitu kingine?
Kitu kingine ni nitumie namba, next week nitakuangalizia.
Hapana.
Inakukata vibe.
Sana bro.
Si mchongo wa hela huo pia?
Sipendi hivyo vitu.
Au vipi?
Bora niambie, bro unajua nini? Tuchikichiane next week au next month. Ya nitakuelewa. So nitumie namba next week
Inakata vibe.
Bro, it makes sense kabisa.
Sema wakumbushe jina mwanangu.
T-Smoker au today.
Today mambo ni aje mwanangu?
Poa poa.
Kama kaa.
Ndio.
Mule mule unaitwa nani?
Naitwa John Peter.
John Peter. JP. Naamini sana mwanangu, hivi ni kauli gani au tabia gani kutoka kwa watu wa Marekani huwa zinakukera kabisa?
Ya kauli ambazo huwa zinanikera ni pale nasikia mtu yupo USA ana jobu afu unasikia anakuambia yeye hana hela kwa wakati huo.
Ukisikia tu
Wakati ambao umemgei shida zako. Yeah.
Ikiwa kweli hana hela ndo amekwambia ukweli, wao hutaki ukweli?
Eti?
Hutaki kuambia ukweli. Ikiwa hana hela kweli anakuambia.
Na mtu wa USA anakosaje hela sasa?
Sasa anatafuta kama wewe.
Amna pale hela zinaingia ni kwa uhakika, kazi kidogo hela nyingi.
Sawa, huku unafanya kazi unapata hela na kule wanafanya kazi wanapata hela. Hakuna utofauti. Kwa nini wewe kama
Utofauti upo kwa sababu kazi za huku ni mtu unajituma sana, unatumia nguvu nyingi sana kwenye kazi, lakini unajikuta Hela ni ndogo sana kipato.
Lakini hela unapata.
Sasa wao kule ni muda mchache wanaingiza hela ambazo ni nyingi sana.
Kuna zile bwana, mimi na masaa 8 nimesimama sijakaa. Wewe waga uone hata huruma hizo.
Hizo saa 8 hujakaa, lakini kazi sio ngumu. Hata sisi huku tunafanya masaa 10, 12 tumesimama, tumejituma nini, lakini hela
Sawa, kitu chengine hivi ambacho kinakukera.
Mimi nahisi ni hicho tu. Ni hicho.
Sawa, shukrani mwanangu.
Mambo ni aje brother?
Shega.
Kama kawa.
Nyama.
Unaitwa nani kaka?
WhatsApp nigga.
What's up nigga? Ah, bana sawa. Hivi ni kauli gani au tabia gani iwage na kukera kutoka kwa watu wa Marekani?
Marekani sihusiki navyo kwanza.
Uhusiki navyo. Kwa hawezi kukukera kabisa.
Havinikeri hata siku moja.
Sawa, kuna ile hivi unafikiria vijana tunafeli wapi kutokufanikiwa kwa uharaka hivi?
Waraka. Ni vitu vya kawaida vijana kukera. Ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida. Unaitwa nani?
King Man off mitumbuizi, wakipita kushoto tunapita kulia.
Ah, kipita kushoto sisi tunapita kama tunakimbiana hivi sasa.
Kulia. Hivyo hivyo.
Au vipi?
Shega.
Shukrani sana kaka. Bwana, watu ni wengi. Jamaa anataka atoe ya moyoni sasa. Mambo ni aje?
Ah, safi kabisa, mzima.
Zima.
Mambo yanasemaje?
Leta mkono.
Shwari.
Naamini. Sema unaitwa nani?
Naitwa Kiza mimi.
Kiza.
Yeah.
Naamini. Mwanangu, hivi ni kauli gani au tabia gani huwa zinakukera kabisa kutoka kwa watu wa Marekani?
Kwa watu wa Marekani wana changamoto ndefu sana sababu of course wana kazi nyingi. Sasa unakuta kumwambia kwamba wale nitumie hela, unakuta business zinakuwa ni nyingi na unajua bili ni nyingi, jukumu ni ndefu. Sasa ni kusikiliana huruma, akikukumbuka unapokea tu of course. Sio
Hakuna tabia ambayo inakukera kutoka kwao?
ni kuvumilia kwa sababu unajua kuna watu sio kwamba amezaliwa kwamba na akazipata. Lazima azipambanie, akishazipata na kukumbuka. Of course mtu anaokukumbuka hata angalau kidogo ni mtu mwema kuliko ule mtu ambaye anataka vingi na wakati hata kidogo hajakusaidia. Sababu anakuambia maisha ni hatua. Anaokuangalizia kidogo, bwana ninapata angalau kama 50,000 hiyo ikukizi. Shukuru na hiyo kwa sababu ulikuwa hauna. Kwa sababu maisha ya kempo hapa, maisha ni magumu tu vile vile. Kwa sababu ukimfoji au ukizidi kumdidimiza, kumlazimisha, utazidi kuingiza chuki. Unaona, kwa sababu utakia kujikuta hata naye changamoto, na angalia kazi anayopiga, anatoka masaa 8, iko wima. Of course ni kusikiliana huruma, sio kwa sababu iko Marekani alafu ndo namchukulia kwamba si yupo karibu. Hapana, sio kwamba pesa za kule ni ngumu kuzipata.
Kuna namna watu wanasema kwamba ile pesa ya kule ina thamani kubwa kuliko pesa ya huku. Kwa hiyo yaani ukiomba akikunyima basi ni kama amefanyia kusudi hivi. Hii kitu ipoje na unaweza ukawaambiaje watu ambao wana fikra kama hizi kuona kwamba watu wa kule wananyimana tu kwa sababu ndio hivyo ameamua?
Changamoto ni moja, sababu wanakuambia maisha ni akili. Na ukiwa na ustaarabu, sio kwamba kwa sababu pesa za Marekani kwamba akikutumia dola 100 huku nakuwa na hela kitita. Of course kazi anayotumika kwanza, unaangalia kwanza kazi, sio kwamba eti unamkurupusha tu kwamba bwana nataka leo nitumie 2000, dola 2000. Unakuja kujikuta sasa wewe ni mtu gani? Unaona yeye ana majukumu mengi, unaona ana majukumu mengi, anamtegemea yeye. Unakuta ni mtu ambaye anategemewa hata DRC, anategemewa Kenya, ndugu ni wengi.
Wapo wengi.
Sasa of course wewe ukisema kwamba bwana nahitaji hiki kwa muda ule, unakuta akikwambia bwana nisubirie angalau basi nipambane, ni kuvumilia, sio kumforce. Kwa upande wangu, ila watu wa Marekani wanajituma sana na wanatusaidia. Ila sasa kuna watu wasiojua shukrani ni nini. Sababu kuna watu ambao wanapenda kwamba akipewa anataka kikubwa hapo hapo. Yaani akiambiwa kwamba mimi mwenzangu naona kwamba anaendesha pikipiki anataka nitumie hela hapo hapo.
Mimi ninunue pikipiki.
Na mimi ninunue pikipiki. Sasa of course unakuta kazi anayopiga nayo kazi ni ngumu. Uchukue hesabu kama Kenya. Kenya uje upate shilingi elfu hizi 5,000 ni mpaka utatoa jasho, mpaka di mkubwa utawaka moto.
Naamini.
Unasikia? Sasa na mwenzio kama anafanya kazi vile, anapambana, anatafuta ile kidogo anachopata, anakusukumia, usimdharau.
Kwa zile lawama unafikiri watu wa huku ndo wana shida au watu wa kule ndo wana shida?
Watu wa kule wana kazi kubwa sana. Ni watu tu asivyokuwa ni waelewa, kwa sababu angalia masaa, unakuta mtu kwanza asubuhi mpaka hadi saa 6 anasimama wima, mtoto wa mwenzio, unaona?
Afu baridi kushika nyama.
Baridi hivyo na hivyo, unakuta changamoto ni nyingi. Sasa of course akikukumbuka usimdharau. Yaani akikukumbuka hata 50,000, 20,000 chukua tu.
Tuwe na shukrani.
Maisha, uwe na shukrani kwa sababu maisha ya huko haina utabiri. Unaweza ukataka kuforce naye kule bili zinamtegemea yeye. Kwa sababu Marekani ukiwa na nguvu ndo na pesa. Ukiwa sasa kwa mfano una ugonjwa, sasa wewe unaodai sasa nataka unitumie hela na unasema kwamba Marekani kuna hela, si changamoto tu zote.
Changamoto.
Yaani natakiwa watu wajifunze namna ya kuishi. Kwa Kwa sababu hapa kambini wengi wao wanategemea kwamba niko na wandugu wako Marekani na wanitumie. Of course, yani wanakuwa kama vile wanawadidimiza.
Wape ujumbe leo wale ambao wanataka kuweka sasa kama watu wa Marekani ndio tegemezi lao la mwisho. Wape ujumbe.
Kwa ufupi, mimi nilikuwa na mawazo yangu kwa sababu mtu wa Marekani akikusaidia shukuru, asipokusaidia haya tegemea tu, ipo siku na utafika. Kwa sababu labda Trump afunge sasa kwamba bana kuanzia leo sitaki, ndo tutahangaika. Ila nilikuwa tu naomba wazidi kuwa na mioyo ya kutusaidia hata kidogocho, ile kidogo tu inasaidia, sio kwamba vingi vingi unaweza kula vitu kwa mkupuo utakuja kutapika.
Naamini.
Kidogo afadhali na kupashia hata future za mbele.
Naamini. Shukrani sana mwanangu.
Haina shida.
Wakumbushe jina.
Mimi jina langu ni Kiza.
Kiza bwana.
Yeah.
Katoa elimu Kiza. Shukrani sana ndugu yetu. Bwana, inabidi tuzungumze na watu wengi sana. Tuzungumze na wadau wengi. Jamaa katoa elimu ya kutosha. Ukiwa na uelewa utaelewa kwamba jamaa alisimamia nini na alikuwa anazungumzia nini. Habari yako brother?
Shwari kwaje?
Poa tu kama kaa.
Kama ka.
Unaitwa nani kaka?
Ah, mzee mimi siki kwenye hivyo vitu vya hivyo mwanangu. Sio vitu vyangu.
Shukrani sana kaka. Mambo ni aje bro?
Ah, salama, ni kwema.
Sogea huku mwanangu tuongee kidogo. Tuongee kidogo.
Shabiki sugu huyu hapa. Shabiki sugu huyu hapa.
Ah, kuna kitu nataka niulize kitu.
Okay, niulize basi. Ya pili. Ah, ni nyingi sana, siwezi nikazitaja zote.
Sawa, naamini sana. Hivi ikatokea umempigia simu hajapokea, kitu gani ambacho kinajijenga akilini mwako kwa haraka haraka?
Da. Yaani ambacho kinaniingia sana ni
Nahisi kama bwana kusema bwana. Kinakuja nini kitu?
da, yani kinachokuja nafikiria kwamba yani anaona mimi nataka nimwombe hela.
Sema nakubali sana mwanangu.
Da.
Wakumbushe jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dems.
Demsi bwana. Kasema yake, akipiga simu usipopokea mchongo wa dharau. Twende sasa. Oh brother, mambo ni aje?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Clever.
Sawa, hivi nataka uniambie ni kauli gani au tabia gani kutoka kwa watu wa Marekani huwa zinakukera?
Kauli ambazo huwa zinanikera sometimes ni vile unapokuwa unaongea naye muda mwingi ukimtumia SMS ndo anakujibu, lakini yeye anaga muda wa kukutumia SMS. Yaani ile kumsalimia mwenyewe waga anaga tabia ya kusalimia mtu.
Tabia ya kusalimia mpaka wewe tu huwa inakukera.
Lazima wewe uanze. Hicho waga kinanikera sana.
Kingine pia.
Ah, mna kitu kingine.
Shukrani sana kaka. Wakumbusha jina?
Clever boy.
Clever boy bwana. Akituma meseji wewe unasubiri tu mpaka atume tu, mpaka yeye atume tu. Aya we, huwa inakata vibe kinoma. Oh, mwanangu mambo ni aje?
Salama.
Kama kaa. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Ari.
Ali. Bana, hivi ni tabia gani au unafikiria vijana tunafeli wapi ili kuweza kufanikiwa katika maisha yetu?
Kwenye maisha yetu.
Tunafeli nini? Vijana wengi hawajafanikiwa nini na nini? Wanafeli wapi?
Ah, tafuteni mwingine kwa kumuoje. Sina tayari mimi.
Shukrani sana bwana. Hebu twende sasa. Patam chacha. Haya twende chacha. Bwana, mchongo ni ule ule. Kosa kufahamu. Ni tabia zipi au kauli gani huwa zinakera wadau wa huku kwetu huku zinazowahusu nyie watu wa Mamtoni? Hebu njoo hivi mwanangu tumalize na hawa hapa. Brother, mambo ni aje?
Safi kwema.
Kwema tu kama kawa.
Tunamshukuru Mungu mzee.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Mnyamwezi bro.
Mnyamwezi.
Ndio.
Sasa brother, mimi nataka nijue kitu fulani hivi. Hivi ni tabia gani au kauli gani huwa inakukera sana kutoka kwa watu wa Marekani?
Watu wa Marekani. Huo mchongo siwezi kufuatilia ndugu yangu, maana siongeage nao sana.
Kwa nini uongeaje?
Hamna, sipendage tu.
Unaitwa nani?
Mnyamwezi.
Mnyamwezi, shukrani sana.
Ah.
Bwana Mnyamwezi kasema bwana, huo mchongo hawezi kutolea comment kwa sababu huwa haufuatilii kabisa. Maston ametisha. Brother, mambo ni aje?
Shwari niambie.
Sana tu kama kaa.
Kama kawaida.
Naona mchezaji anakuja kuangalia mchezo. Unaitwa nani?
Eric.
Eric. Hebu niambie lolote lile ambalo unaweza ukatuambia kuhusiana na mchezo ambao unautazama.
Kuhusu mchezo siwezi nikasema mengi kwa sababu nasubiri matokeo.
Hivi ni kauli gani ambayo huwa inakukera kutoka kwa vijana wenzio ambao waga unaishi nao?
Sababu mimi siwezi nikasema mengi kuhusu kauli ya vijana, sababu kutokana na mazingira ninayokaa unakuta mimi nashinda kwenye sehemu fulani. Mimi kwa upande wangu sikai na vijana sana.
Muda mwingi unajitafuta.
Nakuwa najitafuta kwenye kazi.
Shukrani sana.
Hamna shida.
Asante sana. Patamu sasa. Tuendelee sasa na mchongo wetu mpaka tujue nini ni nini na kinatakiwa kuwa nini. Habari za saizi kaka?
Ya, una
Ongea tu.
Habari za saizi?
Salama.
Mzima?
Kwa afya.
Sasa ningependa kufahamu unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Mandevu.
Mandevu. Naziona kweli.
Kama kawaida sema nimezipunguza kidogo tu.
Sema mimi nitaka nijue ni tabia gani au kauli gani ambayo wewe inakukera sana kutoka kwa watu wa Marekani?
Sasa watu wa Marekani blaza, mimi siwezi kudanganya sababu mimi sio wa humu. Kwa mimi nimetokea Makere. Kwa hiyo siwezi kuwasema vibaya kwa watu ambao walitokea humu kwenda Mambele. Kwa hiyo siwezi, hawajawahi kunikera hata siku hiyo. Sina, yani huaga, yani swala la kunikera bado sababu siongegi nao.
Shukrani sana kaka.
Pamoja sana.
Lakini ungeweza kuwashauri wadau wale ambao wanajitafuta vijana wakazie wapi? Shukrani sana kaka. Ya, mambo ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Morris.
Naam.
Mchezaji anakuja kuangalia mchezo. Sawa bwana, nataka uniambie lolote ile ambalo unaliona kwenye mchezo huu.
Mpira uko kawaida, tuko fresh. Tuko fresh. Labda hapa, yani hapa mpira unaelekea kwenye mapenalty.
Naam. Sawa, hivi nataka nijue ni kauli gani au tabia gani ambazo huwa zinakukera kutoka kwa watu wa Marekani?
Sina kauli yoyote, kama hana hana, kama haiko atanigei tu. Au fresh.
Wewe umeenda kwenye hela mapema.
Si ndio hivyo, sina kauli mbaya na siwezi waambia kauli mbaya kwa sababu ni watu wanatusaidia.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.